Waliambiwa vile watapata pesa, hakutakuwa kwenda kwa banki tena kukopa, yote imekuwa ni uongo. Alafu pia alikuwa amesema Ruto mwenyewe na akarudia sana wakati ya kampeni, hakutakuwa na extra judicial killings. Hakuna mtu yoyote atauawa na serikali kiholela holela bila kupelekwa kotini. Hiyo ni Ruto alikuwa amesema tena mara mingi. Yote sasa vile amefanya saa hii, sisi wote tunaona hiyo yote ni uongo. Ama namna gani? Alikuwa amesema pia hakutakuwa na serikali ya nusu mkate. Sasa saa hii amekaribisha upinzani kwa serikali, akawapatia viti vile alikuwa amesema hakutakuwa serikali ya nusu mkate. Tumeona yote ni uongo. Alikuwa ameagiza mapastors wote na mabishop vile ataleta serikali ya mtu alikuwa na kampeni na Biblia kuonyeshana hapo vizuri. Saa hii makanisa yote mabishops wanaambiwa watakuwa wakilipa kodi. Amedanganya nani? Amedanganya Mungu. Sasa sisi tukiangalia namna hii, saa ile alikuwa anafanya kampeni, alisema saa ile walishinda wataongoza serikali yao kama vile Kibaki alikuwa anaongoza, kwa sababu kila mtu anatambua serikali ya Kibaki na Kalonzo Musyoka ilikuwa namba 1, ilifanya kazi, si ni kweli? Si mnakumbuka? Yeye alisema ataongoza kama nani? Kibaki na Kalonzo. Sasa vile sisi wote tumeona yeye hakusoma maneno sawasawa hapa ya Kibaki na Kalonzo. Sasa sisi ambaye tumekuwa kwa UDA tumekuwa very very disappointed na kuchagua Ruto. Sisi tumeamua pamoja na Wakenya wengine ya kwamba yule mtu anajua vile serikali ya Kibaki iliongozwa, yule alikuwa anaishikilia akiwa vice president, na sio mwingine ni Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Na ndio kwa maana unaona sisi tuko na yeye, tunajua yeye ni mtu wa haki, yeye hajawahi patikana na kashfa yoyote. Yeye anaongea polepole tu kama Kibaki, lakini ile sisi tunataka ni uongozi ile ambaye wananchi watafaidika naye. Hawa wanaongea na nguvu na ukali na nini, tumeona hiyo ukali yao ni ya uongo tu. Kwa hivyo sisi mkituona sisi tunataka Wakenya wafaidike, na yule ambaye ataokoa Kenya hii sio mwingine ni Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Na kwa sababu mimi ni mtu wa Mount Kenya, na mnajua mimi kura yangu na mingi sana niliombea Ruto wakiwa kwa tiketi moja na Gachagua ambaye ni watu wa Mount Kenya. Na mimi niwaambie watu wa Mount Kenya wametoka kwa Mheshimiwa William Samoei Ruto. Huko tumetoka na tumebeba mizigo yetu yote. Sisi mizigo yetu yote na safari yetu yote iko na Mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Na tunasema kitu moja kama watu wa Mount Kenya, kwa sababu Ruto walikuwa na tiketi moja na Gachagua. Ikiwa wamepeleka mswada ya kupeleka Gachagua nyumbani through impeachment, tunataka waende wote wawili nyumbani, si ndio? Wakufe dereva, wakufe makanga. Mungu awabariki sana. Thank you so much.
Asante. Wakati huu niruhusu nimwalike mjumbe wa hapa Mheshimiwa Maimai ili aweze kuendelea kutoka hapo. Tumkaribishe kwa makofi jamani.
Asante sana. Ndugu yetu Bishop wa kanisa hili la Glorious Gospel Center Church, Your Excellency Kalonzo Musyoka, kinara wetu wa Azimio, pamoja na sekretari wetu Wa Jubilee Kioni, ndugu yangu wa former CS Wamalwa.